Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wakuu wa meza kuu, wawakilishi wabunge wenzangu, wagombea, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgombea, mambo mengi yamezungumzwa na watangulizi waliokuja hapa, sifa zimemwagwa nyingi sana. Mimi ambacho naweza kukuambia kwamba ni karibu nyumbani, karibu nyumbani, na Makunduchi imekupokea kweli kweli, mwenyewe unajionea. Makunduchi oye! Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na ule msemo wako kwamba paka wa nyumbani hafukuzwi. Paka wa nyumbani kamwe hatutokuacha ukale jalalani. Hapa nyumbani tumekukaribisha kwa shangwe zote, kwa hiyo karibu nyumbani. Lakini la pili, wana Makunduchi wamenipa salamu, na salamu ambazo wamenipa ni kwamba wao wana kura za bure bure tu, just kwa kuwa wewe mtoto wa nyumbani. Mimi hizi kura walinipa kipindi kile cha kura za maoni, walinipa kura nyingi sana, wakabakisha kura tano tu kwa wenzangu. CCM oye! Kwa hiyo na wao wameniambia kwamba kura zipo za kutosha, utazipata, lakini pia kura ziko za kutosha kwa mgombea wa urais wa Zanzibar. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema kwamba wenzangu wamezungumza mambo mengi sana, na mimi niseme machache kwamba katika kipindi hichi cha miaka 5 iliyopita tunajivunia sana umoja na mshikamano na amani ambayo ipo katika nchi yetu, na hii kama sio nyinyi viongozi wawili basi tusingekuwa nayo. Lakini tunawashukuru sana na tunajivunia sana kwamba mmeendelea kuendeleza utulivu na amani ambao upo katika nchi yetu. CCM oye! Lakini la pili, tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika sekta tofauti tofauti. Tumeshuhudia mapinduzi katika uchumi na hasa hapa kwetu uchumi wa bluu, Dr. Hussein amefanya vizuri sana, na tunaamini katika miaka 5 ijayo anaenda kumaliza yale ambayo amepanga kufanya katika uchumi wa bluu. Dr. Mwinyi oye! Lakini jengine, tumeshuhudia ongezeko la ajira kwa vijana katika sekta tofauti ikiwemo hii ya uchumi wa bluu. Vijana wengi hasa wa mkoa wa Kusini Unguja wamepata ajira nyingi sana katika sekta hii. Vijana oye! Vijana eh! Vijana raha! Lakini jengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia pia mapinduzi makubwa katika maisha ya watu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Haruna aliposimama hapa amezungumzia kwamba tumejenga maskuli mbalimbali kupitia mfuko wa COVID, na hii ilitoka kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana, na Dr. Mwinyi ametekeleza kwa kiwango kikubwa sana. CCM oye! Lakini jengine, tumeshuhudia mapinduzi katika afya. Kila sehemu kumejengwa hospitali za wilaya, lakini kila sehemu kumejengwa vituo vya afya katika mkoa wetu. CCM oye! Lakini kwa upande wa elimu pia tumeona mapinduzi makubwa katika mkoa wetu wa Kusini. Mbali na magorofa yaliyojengwa, lakini tumeweza kuwawezesha skuli za mkoa wa Kusini kuingia katika 10 bora katika mitihani ya taifa. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Kwa haya yote, Mheshimiwa mgombea, hatuna sababu ya kukunyima kura za mkoa wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa jumla. Wana Kusini mpo?
Mtatoa kura kwa nani na kwa nani? Nione mikono ya kura Dr. Samia na Dr. Mwinyi. CCM oye! Wataweza kweli? Mheshimiwa mgombea, mengi ameshasema, naomba niishie hapa. Mtangulizi wangu ambaye yupo kwa muda mrefu sana hapa amesema mingi, sasa na mimi nisiwe kigengo. CCM oye! Karibu sana.
SAMIA we,